Wito huo umetolewa wilayani Tarime mkoani Mara na kaimu mkuu wa mkoa huo Dr. Yahaya Nawanda, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, wakati akifunga mafunzo ya wanawake wajasiriamali kutoka mkoa wa Mwanza na Mara.
Miezi mitatu. Umekaa miezi 3, kuna watu wamewasaidieni. Sasa na nyie njia nzuri ya kufanya ni kuwasaidia wale ambao pia wangekuwa na uhitaji baadaye.
Mkurugenzi mtendaji wa Selfina na mratibu wa AWE Tanzania Dr. Victoria Kisyombe anaeleza lengo la mafunzo hayo kwa wanawake wajasiriamali.
Kwa hapa nchini tulianza mwaka 2019 na mpaka sasa hivi wakina mama 350 wameshapokea mafunzo haya, na mafunzo yanayotolewa ni ya kuibua vipawa vya kina mama. Wengine tayari wako kwenye biashara, lakini wengine wanakuwa na ndoto. Sasa mafunzo haya yanajaribu kuibua yale mawazo, mtu aweze kujenga ubunifu alionao. Kama ana ndoto, basi hiyo ndoto aweze kuikuza, afanye biashara gani, angalie namna gani ushindani, afanye jinsi gani atatafuta masoko, yaani na vitu mbalimbali kama hivyo. Na mwisho pia wanatengeneza hata business plan, mpango mkakati wa biashara.
Kwa upande wake Christopher Mwita Gachuma, ambaye ni mfanyabiashara hapa nchini, amewaomba wahitimu kuhakikisha wanafanya kazi kwa kujituma bila kukata tamaa.
Wengi wamesoma kuliko leo ambao nimesoma, lakini nadhani wengi wanatamani wawe kama mimi. Sasa hiyo kutamani kuwa kama mimi, lazima ufanye kazi kufa na kupona. Time is money ni neno la kawaida kabisa, lakini ukizingatia hilo time is money, na kweli hiyo money unayoitaka itakuja.
Wahitimu nao wanasema wako tayari kuitumia elimu waliyoipata ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha wahitaji wa elimu hiyo.
Anastasia Maximilian Kilati. Nimepata connection za wateja, watu tumefahamiana katika haya mafunzo. Kiukweli naishukuru sana AWE na namuomba Mungu kupitia mafunzo haya, kwa sababu ndoto zangu siku zote ni kusaidia watu wanaoishi kwenye mazingira hatarishi wakiwemo wajane na yatima.
Kwa majina naitwa Umi Tofiki. Lakini kupitia mafunzo haya tumepata elimu ya kutosha, tumeandika maandiko yetu ya biashara ambayo yanaweza katusababisha tukapata aidha mikopo au kuna wazungu wanasema grants sehemu mbalimbali.
Mafunzo haya ya miezi 3 kwa wajasiriamali wanawake yamedhaminiwa na kugharamikiwa na ofisi ya ubalozi kutoka nchini Marekani. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Junto TV.